Unasikia saa vile kuko hapa hivi Afrika. Sisi ni watu wenye tukicheza mazee tunaweza jipata kwa a regional war. Juu unasikia sasa huko hivyo pande za Goma na huko hivyo ndio penye hata vita itaanzia huko hivyo pande za Congo. Unasikia sasa ile vita yenye iko huko hivyo Sato kulikuwa na funky fulani TZ. Alafu Ruto kama chairman wa EAC alikuwa hiyo mtaa akamake speech ingine genje, big up Ruto. Alafu kwa hiyo speech akasema that anadai kukuwe na ceasefire. Sasa hawa si huko hivyo wenye walikuwa wanapigana waka expect hiyo decision. Una get Sunday na Monday. Lakini sasa Tuesday asubuhi bana, usikisa mtaa fulani huko inaitwa Ihusi. Hasa wa M23 walikuja waka-attack mahali penye jeshi ya Congo ilikuwa. Na ikakuwa ni ngori. Na sasa unasikia hiyo Ihusi iko wapi? Iko 70 kilometers kutoka mtaa inaitwa Bukavu. Na pia iko 40 kilometers away kutoka kwa a strategic military airport. Unanipata? Sasa huko hivyo Bukavu ni mtaa genje, na ase wakiweza kuchukua Bukavu wata control mtaa inaitwa Lake Kivu. Lakini sasa nimecheki hizi news platform fulani na huyo journalist anasema that aliongea na ama journalist wako Bukavu akawaambia that Bukavu kumetulia, hakuna ngori, ni ile tu yenye watu wana panic. Mahali penye hakuna ngori ni North Kivu, mtaani mmoja inaitwa ni Kiukana, Kiubana, kitu kama hiyo, Kakuna, kitu kama hiyo. Huko hivyo bado sasa ndio penye vita kidogo ni kama ina donjo donjo, ni kama tu watu wa M23 mazee wanaendelea tu ku advance. Na sasa cheki after Ruto aliambia asema anadai wapige ceasefire, serikali ya Congo ili release statement ikasema that sisi mazee tuko fiti, acha tusikie hii mambo ndo tuone tu tumedi kwanza kidogo tujaribu kubonga tuone itakuwa aje. Na ikasema that hiyo inataka vita iishe, washikilie mambo za peace process hizi mbili. Unajua kuna peace talk process mbili ziko hiyo mtaa. Kuna moja ya Luanda, hiyo inahediwa na prezo wa Congo. Ah, sorry, prezo wa Angola iza. Alafu sasa kuna Nairobi peace talk process, hiyo sasa inashikiliwa na Jaden wenyewe. Sasa wase wa huko hivyo Congo wanasema aje that wanataka hiyo ya kwanza, hiyo ya Angola, kwa sababu kulingana na hiyo ya kwanza, hiyo ya Angola inasema that Rwandan troops, sasa hizo ni hawa wa M23 sasa watoke pande za Congo. Na pia bado hiyo ya Angola, hiyo ya prezo wa Angola, hiyo ya Luanda inasema aje that kukuwe na hunt down ya hawa watu wote wenye wako huko hivyo wa Hutus wanyang'anywe, yani rather wakuwe disarmed, wabaki hivyo. Unajua sasa mahali penye ngori inatokea ni ati wase wa M23 wanadai wakae juu ya meza wabonge na gava. Lakini sasa hiyo gava hiyo mtaa haidai kubonga na wao, sababu wanasema kubonga na macriminals itakuwa ni impunity. Na pia kitu ingine wamesha try kubonga na wao hata wakaweka kwa gava through jina ya French. Sijui nimesikia inaitwa hebu msi ako Kongo aniambie, sijui Savage Brazavage, kitu kama hiyo. Hiyo ni kutry kuincorporate hawa watu wengine, but sasa the more wanawaweka the more things na remain the same, like hakuna kitu yenye ina change. Sasa sikio mtaani ngori mazee, juu mimi nikicheki mazee the worst is yet to come. Juu unasikia ni watu wangapi mzee wamegenya kwa mwezi moja? Watu 3K. Wajua watu 3K mzee, au ni watu wangapi ukihesabu hivi mtu mmoja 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 hivyo. Na sasa hiyo story wase wa AU watapiga emergency meeting hii Friday, hata ni kesho, watapiga emergency meeting kesho before saa kesho kutwa sasa wakuwe na nini nyingine na meeting nyingine sasa ya kuongelelea like rada ya hii mtaa tutawasaidia aje. Wase wako Kongo mazee, big up, big up.